Yep, asante sana kwa kuweza kujoin. Karibu sana Kitaani ambako lililoko studio tunaligeuza kidogo, lakini tuna discuss mimi na washikaji zangu, lakini likiwa lina maana ile ile. Ikiwa ni kushiriki na kufuatilia masuala mbalimbali ya kiserikali au vipi? Lakini Kitaani nataka nifahamu. Unajua huku ndiko ambako mambo mengi yanafanyika. Nataka tufahamu kwenye familia zetu ama mtaani kwetu, tunafahamu je, tunashirikishwa ama kushirikiana katika utengenezaji wa vitu mbalimbali ama ujengaji wa vitu mbalimbali. Kwa mfano vitu kama bajeti ya familia au vipi, au bajeti ya serikali za mtaa, lakini pia ufuatiliaji wa hivi vitu. Sisi kama wanamtaa tunashiriki kwa namna moja au nyingine na kufuatilia. Nataka nizungumze na washikaji wangu wawili watatu, alafu tuone ninavyokuwa au vipi. Tuingie kitaani au vipi? Eh? Mambo vipi dada?
Safi sasa.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Flora.
Dada Flora, mi kuna kitu mi kuna watu nazidi kuongea na watu wawili watatu na najaribu kuuliza, ulishawahi kushiriki kwenye jambo lolote la kiserikali mtaani kwako?
Sijawahi kushiriki.
Labda kwa nini hujawahi kushiriki?
Sijawahi kushiriki kutokana na kwamba kutoka kwangu natoka asubuhi kuelekea kazini na narudi jioni sana.
Okay, au kama umeshindwa kushirikishwa ama kushiriki mwenyewe, ulishawahi kufuatilia sasa kwamba hivi jamani, hapa mtaani kwetu jamani hakuna hata jambo lolote la kiserikali la hapa hapa, au mpaka Mr President kupum aingie kitaani ndo hiyo yao?
Yaani kwa kushiriki kwa sababu kuna shangazi zangu ni mjumbe, huwa saa ingine nikifika kuna mambo baadhi huwa ananiambia.
Kwa hiyo unakuwa ushapewa jambo lolote.
Jambo lote nishaambiwa.
Okay, sawa. Dada mimi kama nimemuelewa hivi. Mambo vipi dada?
Poa.
Naona unapiga kichwa nini?
Eh,
Hivi dada, ulishawahi kushiriki kwenye jambo lolote la kiserikali?
sijashiriki.
Kwa nini hujawahi?
Ndio kama hivi niko busy na shughuli zangu tu.
Yaani uko busy na shughuli zako, hauna hata mpango yani kusema hivi ufuatilie.
Njaa ndio inafanya hivyo, kwa hiyo inabidi niwe busy na maisha yangu kama maisha yangu.
Kwenye familia yako ulishawahi kushiriki au kushirikisha watu kupanga mpango wote wa kifamilia?
Mimi kushirikiana kwangu nashirikiana na watoto wangu tu kwa sababu wapo walionifikia.
Okay.
Kwa hiyo napanga maisha na wanangu tufanye nini basi. Tofauti na hapo hamna.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo I think huu ni utaratibu ambao unatakiwa uendelee kwenye familia zetu. Swala la kufuatilia, la ushirikishwaji na kufuatilia yale mambo ambayo yanaendelea aidha kwenye familia ama kwenye jamii ambayo inatuzunguka, hasa masuala ya kiserikali pia. Asante sana dada.
Haya.
Katika hali ya kawaida kuna vitu vingi sana ambavyo tunashiriki, hatushiriki lakini pia hatuvifuatilii. Hivi kuna mtu yote alishawahi kushiriki kwenye kupanga budget ya familia yake, yani kati yetu hapa, yani kwamba hivi okay jamani, huu mwaka tunauanza kiasi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kwa mwaka huu itabidi tukitumia, au dingi anatengeneza bajeti yake alafu anakuja kuwashirikisha nyie wote, jamani, bajeti ya wiki ya mwaka huu mimi nimepanga hivi na hivi na hivi.
Watoto hawapewi fursa kubwa sana, yani kama ya kuchangia katika familia.
Okay.
Ni familia chache ambazo wanawapa fursa watoto wao, kama za kwetu huku, hasa mitaa Kinondoni kwetu, wanaamini hata kwenye hela hakuna undugu wanasemaje.
Okay.
Kwao wakimpa chance mtu mwanae atoe budget, anaweza akawa anaongeza sifuri sifuri mbele muda apige na za kwake.
Hiyo nadhani inategemea na nafasi yako katika familia, kwa sababu kwa mimi mwenyewe kwenye familia nakuwa na nafasi kubwa, labda kwa sababu ni wa kwanza kuzaliwa, umeona. Na kingine nini, tamaduni za familia zingine. Tamaduni ya familia yangu, baba mama wanapanga, lakini utekelezaji na uthibitishaji mkubwa upo kwa nani? Kwa sisi watoto wote.
Hivi ulishawahi kujitusu tu ukafuatilia bi mkubwa ama dingi anachukua mkwanja kiasi gani ofisini? Kwa mfano tu, yani analipwa kiasi gani, labda ulishawahi kufuatilia?
Najua ila siwezi nikaongea hapa.
Hauwezi kuzungumza, lakini nakuuliza, yani ushafuatilia, yani ile ukajitusu kwamba hivi nataka kujua dingi yangu mimi analipwa mkwanja kiasi gani?
Dingi anafanya kazi na mshahara wake tunaujua, na hata ukiongezwa waga anaongeaga, lakini maza anafanya biashara, kwa hiyo kipato chake hakipo constant, kinabadilika.
I say familia yao, yani I wish kama familia zote zingekuwa zina utaratibu wa kina hawa hapa, kwa sababu kwamba familia yenyewe inaweka kila kitu wazi, alafu wanashirikishwa kwenye kila kitu, alafu wao wanachokifanya tu ni utekelezaji na ufuatiliaji tu. Mwanangu umetisha mwanangu. Inakuwaje brother?
Fresh tu.
Mzuka?
Mzuka.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rashid.
Rashid, mimi naomba nikuulize swali. Kwenye kitaa ambacho unakaa wewe, ulishawahi kushiriki kwenye jambo lolote la kiserikali?
Yeah, nishawahi kushiriki.
Ilikuwa ni jambo gani?
Kwenye vikao vya kutengeneza mtaa wetu kuwa msafi ya na mama yetu mjumbe ya.
Ukiacha kwenye masuala mazima ya kiserikali, labda kwenye familia yako, mambo gani ambayo ulishawahi kushiriki kwenye masuala ya kifamilia?
Mambo mengi kwa familia yetu kuwa na mwongozo mzuri katika shida na raha.
Kama yapi hivi?
Kuna matatizo hapa na pale, mtu akiumwa, akipata tatizo lolote kuweza kumsaidia kwa wakati kabla hajatoka nje. Yeah.
Na masuala ya ufuatiliaji.
Sasa ufuatiliaji unakuwa ni mwepesi kwa sababu tunakuwa tumeweka misingi ya viongozi ambao wanakuwa wanatuongoza katika familia.
Umegundua mambo kumbe yanawezekana. Sasa hii masuala ya kushiriki na kisha kufuatilia, I think yanaweza kuanzia kwanza familia zetu huku, alafu pia tukapeleka kwenye ngazi ya kiserikali. Ukiwa umejifunza kutoka kwenye familia yako, ina maana ule msingi unakulea wewe kuweza kusonga mbele na kuja kuwa kiongozi mzuri sana ambaye aidha ukatengeneza misingi ya kushirikisha wenzio. Hata wewe mwenyewe ukiwa mtu mzima unaweza ukashiriki moja kwa moja, lakini pia unaweza ukafuatilia. Au vipi? Hiyo ilikuwa ni report kutoka kitaani kwetu huku ambako niko mimi. Asante sana kwa kuenjoy, kwa kuwasikiliza wale watatu. Endelea kutazama Ndoto Kubwa. Umchapio vipi? Kwani nimekula nini? Okay, balida.